Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
All right, all right. Really? Seriously?
Good luck.
All right. Miss Chef. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Yes, right, tayari mpaka hivi tunavyoongea Tiffah kashafika South Africa kwa mama yake na hajataka kupoteza muda kwa vile alivyokuwa amemiss mama yake, ametaka kumsurprise kwa mapishi. Kaingia jikoni kama hivi unavyoona, anaandaa maankuli kwa ajili ya mama yake. Mama yake pia yuko so excited sana kwa sababu hajakuwa naye kwa muda wa siku kama 3-4 hivi. So alimisi sana japo tumemuona huku Bongo wakati akiondoka kalia sana ya poti akiwa haamini amini kama anaenda kutengana na dadi yake, na alitamani sana Diamond angeambatana nao huko South Africa kwa mama yake, japokuwa Diamond Platnumz ameahidi atakwenda huko baadaye, lakini kwa Tiffah ilikuwa ni huzuni sana. Video zao zimesambaa mitandaoni na watu wanazizungumzia sana, lakini hii ni nyingine kutoka South Africa ambako Tiffah kafika na kaamua kupika chakula kwa ajili ya mama yake, ikiwa ni ishara ya kumwonyesha kwamba alimisi sana. Yes, wengi baada ya kuona video hii wamempongeza sana Zari wakidai kwamba Tiffah bado mdogo sana na actually kalelewa kwenye pesa, lakini she does everything, yani anafanya kila kitu kama mtoto wa mkulima ama wa maisha ya chini. Unajua watoto wa maisha ya chini wengi ndo huwa wanafundishwa kazi mapema ili iwe ndo mustakabali wao, iwe ndo njia ya wao kuweza kuishi popote ama kusurvive popote pale watakapokwenda. So wengi waliamini Tiffah katika umri huu asingeweza kufanya chochote kile, ukizingatia nyumbani kuna nannies wa kutosha, yani wale wasaidizi wa kazi za nyumbani. Lakini pia sio cha ajabu sana kwa sababu hata Zari mwenyewe ni moja ya watu ambao wanapenda kujishughulisha sana, yani ni mtu ana heka heka zake jikoni sana, usafi kama wote. Unakumbuka hata familia ya Bisandra ama Madangote walikuwa wakimsifia sana Zari kwenye swala zima la mapishi, usafi na vitu kama hizo, na ndo ilikuwa fimbo ya kuwachapia wale maex wengine wa Diamond Platnumz kwamba Zari mwanamke na nusu. Japo saizi ndo hivyo ilishabaki story, lakini ni historia ambayo ipo na Zari anataka to pass it on to Tiffah, ndo maana ameamua kumtrain Tiffah kufahamu vitu vingi vya msingi katika umri mdogo. Una lipi la kumwambia Zari the Boss Lady? Lifunguke kwenye comment section, nitapita kulisikia. Endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapo kwenye chini, alafu pia tafadhali abonyeza alama ya kengele hiyo inayokuja ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa kwa chochote kile kinachotokea. Lakini pia endelea kushare video yetu, wengine pia waje kujumuika na sisi kuyajua mengi. Like na comment pia. Sina la ziada na kwa heri.